Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Watu wana diss kuhusiana na vazi ambalo jana Fahyma alikuwa amelivaa kwenye ubatizo wa mtoto wa Nandy. Vazi ambalo Fahyma alikuwa amelivaa kwenye ubatizo wa mtoto wa Nandy linaonekana limeacha maswali mengi sana kwa watu, na mimi niko hapa kukusogezea hoja zao mbalimbali kuhusiana na hilo vazi, ambapo huyu hapa anasema kwamba jamani, mnaosema gauni la Fahyma sijui lina nini, mkome kwanza. Mnajua bei yake. Anasema kwamba nyamazeni kabisa. Sasa hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu anavyoonekana ni shabiki wa Fahyma, so amesema mnaosema gauni la Fahyma jamani mumkome, mnajua bei yake. Unaona bwana, by the way Fahyma ni mwanamitindo, kwa hiyo manake kutokelezea katika mionekano mbalimbali ni kawaida yake. Kwa sababu kwamba sijui kwa nini Fahyma kwenye kuvaa mitoko hawezaki kabisa, ila kwenye photoshoot sasa unaweza ukaona ni bonge la mtu. Yakaja akasema sasa kwani hiyo gauni au ni kaboka mchizi au kanyela mumo fupi. Anasema kwamba tofautisheni gauni na kanyela mumo jamani. Yakaja akasema kwamba tatizo hawajui sehemu gani wanaenda wapi na wanatakiwa kuvaa nini. Yakaja akasema kikubwa mume wake kalizia kuvaa hivyo, wanaopiga kelele wanajisumbua tu. Kwa sababu kwamba kavaa nini tena jamani huyo? Yakaja akasema kwamba kwani ulitaka avae nini? Uliambiwa anaenda kanisani? Mbona ushamba ni mwingi jamani? Kwa sababu kwamba we naye unatetea hata huna unachokijua. Nguo gani sasa hiyo? Yakaja akasema we naye ukilipagwa unasifia hata uongo. Hiyo nguo gani sasa? Ni mbaya hivyo, haviendani kabisa na tukio. Mapaja hiyo jamani, hapa akaandika kidogo kwamba sehemu zake za siri zimetuna sana kama kaenda kutafuta madanga. Yakaja akasema hicho kinyeramumo hakijampendeza, gauni gani hiyo? Yakaja akasema kwamba kwani uongo jamani, shoga yangu, hiyo ni kanyeramumo na sio gauni. Kwa sababu kwamba shepu kama kibuyu mimi ananikwaza kweli kweli. Yakaja akasema alafu anajionaga ana shepu mwenyewe. Yakaja akasema hana hata shepu. Tumbo kama kazaa mara sita. Do. Yakaja akasema kwamba vua nguo uhesabu kasoro zako kwanza kabla hujaja kwenye kasoro za Fahyma. Yakaja akasema kwamba huyu mtoto alikuwa anasinzia, tungekuwa wengine tubebe tu. Anasema kwamba jamani, huyu mtoto alikuwa anasinzia. Tungekuwa wengine tubebe tu, ona wao wanavomvuta. Okay. Huyu akaja akasema nawapenda sana hawa watu mimi jamani, no matter what. Kwa sababu kwamba sasa hilo ni nini jamani kavaa Fahyma? De.